Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Okay, so my name is Pearl, and I'm here to make sure we have a toast for our friend. Does everyone have a glass of something? A glass of something. Doesn't have to be champagne, preferably champagne, but a glass of something.
Mwambie rafiki yako Middle Simba yuko kwa hewa right now. As you know, kuna baadhi ya watu walikuwa wameshaanza kushangilia. Sasa wale watu ambao hawampendi na hawamkubali kabisa Zarina Hassan, huyu ni mjasiriamali na mfanyabiashara pia kutoka huko nchini Uganda, but anakaa huko nchini Afrika Kusini, lakini pia ana cheo kingine cha kuwa mzazi mwenza wa nguli wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa hapa East Africa. Namzungumzia Diamond Platnumz. Siku ya jana bana alifanya birthday party kule nchini South Africa. Ilikuwa party yeye pamoja na rafiki zake na watu wengine wa karibu walijumuika kwa pamoja kumtakia maisha marefu Zari the Boss Lady baada ya kufikisha umri wa miaka 40 according to yeye. Kuna baadhi ya watu wanampa umri ambao sio wake. Sasa kuna baadhi ya watu walikuwa wameshaanza kufurahi baada ya kuona Diamond Platnumz hajamposti wala kumtakia maisha marefu Zari kupitia mitandao yake ya kijamii. So watu wengi ambao wanamchukia Zari bana wakaanza kushangilia na vitu kama hivyo. Sasa siku ya jana kwenye birthday party Diamond Platnumz akanyoka hewani akampigia simu, ilikuwa ni video call, then wakaongea pale. According to video ambayo tumeonyeshwa na Zarina Hassan mwenyewe, tunaona hapa Zari baada ya kuongea na Diamond Platnumz akamwambia tutaongea baadaye bana na wewe Baba T. Hebu msikilize hapa.
Diamond!
Jamani, raha sio raha. So Zari bana akamwambia Baba T, tutaongea baadaye bana na wewe. Kiswahili ya Zari sio nzuri kihivyo kwa sababu anatokea huko nchini Uganda. As you know, ndugu zetu Waganda wanaongea lugha zao. Ndugu zetu Waganda, najua kuna Waganda wengi wananisikiliza hapa right now. Kiswahili kidogo kinawapiga chenga, lakini wanakijua. Pengine anaweza akashindwa kuongea, lakini wewe ukiongea anakusikiliza vizuri kabisa. Wao wanaongea lugha ya Kiingereza pamoja na lugha ya Luganda na lugha nyingine kadha wa kadha za hapo nchini Uganda. So kwa wale mahaters wa Zari ambao mlikuwa mnafurahia Diamond Platnumz kutoposti, inabidi mjue kwamba mwamba kampigia simu video call, na nikitazama hapo sura ya Diamond ilikuwa inaonyesha bashasha kabisa, tabasamu kama lote. So alikuwa anafurahia kuongea na Zari the Boss Lady. Naomba nikuwekee hapa baadhi ya clip ambazo zinapatikana au baadhi ya matukio ambayo yalitokea huko nchini South Africa kwenye birthday party ya Zari the Boss Lady. Tazama hapa mwanzo mwisho, then mimi narudi. Siondoke, niko hapa hapa, tazama alafu narudi.
Preferably champagne, but a glass of something. Everyone ready? And then, yeah, drop the beat. Get ready, DJ, when the time comes. To Zari, Zari the boss lady, an incredible lady, a lovely lady, a lady who's really going to make this chapter of her life an incredible one. A lady as an African woman, and African women in the house tonight, I'm sure we are all extremely proud of. I mean, if you look at her children and the two little ones, like, you look this good. You look this good. Don't jealous. She looks really good and she's done really well. So we just like to toast to you being an incredible, a smart, and inspirational, and a woman who can be stopped by nothing. And here's to African women being stopped by absolutely nothing on this continent and around the world. Cheers, everybody!
Sit. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time, niachie maoni yako.